Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Anakuambia kwamba yeye jina hilo aliamua kujiita kwa sababu alikuwa anapitia haso nyingi sana, alikuwa anateseka, anataka kushindwa mziki, anaamka, anapitia changamoto nyingi, lakini hakukata tamaa, akasimama mpaka leo hii tunamjua Harmonize Tembo Konde Boy Mjeshi Teacher. Sasa anawaambia wana Dar es Salaam, watu wa jijini Dar es Salaam wote, mkae mkao wa kula, mkae mkao wa kula, kwa sababu ana kitu kikubwa anakuja nacho. Lini? Itakuwa tarehe 10, tarehe 10 ya mwezi huu wa 12. Naona shows ni nyingi sana mwamba. Toka mtoka USA alikuwa na show zake kule, amekuja hapa pia anakutana na shows nyingi za kutosha. Tumeona alifika tu hapa akaenda Dubai, ametoka Dubai akaenda Mtwara, ametoka Mtwara alikuwa Koma concert, akaenda Clouds concert, ametoka pale sifu tena kwambia tarehe 10 atakuwa na show, baadaye tena ataenda Kenya. Ana mambo mengi sana kiukweli, ana mambo mengi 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 sana ambayo Harmonize anatakiwa ayafanye mwaka huu kuelekea kufunga mwaka 2021. Ana shows nyingi sana. Na mtu msikilize kwanza hapa Harmonize akiwa anaambia watu wa Dar es Salaam, mkiwa mkoa wa kula, tarehe 10 anakinukisha wapi? Ni viwanja vya Posta Kijitonyama, fresh inaitwa ni Freshers Bash. Pull up with your Konde. Ya mtu msikilize hapo Harmonize.
Yo, Dar es Salaam, this is Konde Boy. And December is crazy, man. I just want to tell you that I'm going to be live. Viwanja vya Posta, Kijitonyama. So tell your friends to pull up. Tarehe 10 December, I'm going to be there with the whole fucking gang shit. So pull up. Don't miss this out. It's going to be crazy, man. December, baby. December, we outside.
Kama unataka kumsikiliza, akaja kusema kwamba Dar es Salaam, I'm here again, back to back. Meet me this December 10, vijana wa Posta Kijitonyama, fresh bashes, pull up na shilingi 10,000 yako tu. Let's go. Akaambia jamani, tukutane tarehe 10 mwezi wa 12, pale Posta Kijitonyama. Watu wa Dar es Salaam nitakuwa nakinukisha kwa shilingi 10,000 tu. Njoo na pesa yako mkononi na sisi tutakupokea. Ni mwendo wa show show show, yani hakuna kupoa, ni jeshi. Harmonize bana, kashamua sasa hivi kufanya kazi sana. Kitu kizuri sana, kikubwa ni hivyo, kwa sababu kama ni msanii inafanya utakiwa ufanye kazi yako kweli kwa umaridadi. Kama wewe ni mtangazaji, kama wewe ni nani, yani kila mtu fanye kazi yako kwa nguvu zako zote. Unajua usiumbishwe na maneno ya watu kwamba huwezi kufanya nini. Hapana, wote hakuna aliyeanza akaweza. Hata walimu akiwa anaenda kufundisha kwa mara ya kwanza anakuwa hawezi, mpaka wanafunzi wenyewe ambao hawajui kufundisha. Yaani mwanafunzi anayefundishwa yeye mwenyewe hajui kufundisha, anamkosoa mwalimu, sasa kama mwalimu hajui kufundisha. Ni kwa sababu gani? Unakuta walimu ambao washazoea kazi wanakuwa wanafundisha vizuri, ameshakaa kazini, ameshaizoea, umeona? Ndio hivyo, kila mtu inabidi ukifanya kazi sana utakuwa mzoefu. Kwa hiyo usikatishe tamaa na maneno ya watu kwamba wewe huwezi, hiki na hiki na hiki. Wapo watu kwa ajili ya kukatisha tamaa au na kuchafua wenzao. Kwa hiyo ukiwasikiliza watu, mwisho wa siku unashindwa kufanya mambo yako. Cha msingi wewe focus kile ambacho unakiona kwamba hiki ni cha kwangu, nimekipenda mwenyewe, nitabidi nitaongezaje juhudi kufanya kazi vizuri, wewe ndio unayejua. Mwasi kwamba Konde Boy unasumbua mji aisee, unasumbua mji sana mwana, unasumbua mji sio poa, mpaka watu wana paniki kaka, wahurumie basi, wape pumziko kidogo, maana sasa hivi wanakuogopa. Tembo akipita sehemu wanahama direction. Yani wewe sasa hivi ni habari ya mjini, hakuna kama wewe kaka, yani wewe na hapana kwa kweli. Wanasema kama much love from Kenya, tunakupenda sana Konde Boy Mjeshi, we love you so much, wewe ni moto. Anaitwa Ali Kulesh akasema huyu mwamba anajua sana kwa kila watu, upande wa pili wanakeleka sana. Wanasema kwamba Tembo much love, tunakupenda kaka. Tembo tunakupenda kaka. Wanasema kwamba nauza IG account, okay. Wanasema kwamba jamani, kwani Harmonize yuko wapi? Naona hapo alikuwa yupo busy na mke wake hapo, anaendesha mapikipiki manini maniajenyaje, mambo mengi sana, na kamke kake kwa pembeni kana mzuka kama wote. Yaani sasa hivi msemo wa Mange Kimambi amesema kwamba huyu mwanamke atakuja kutupanda kichwani mpaka tuseme utafikiri sisi sio wenye nchi. Yaani sasa hivi ameshaanza kuonyesha dalili kabisa. Mange Kimambi baga na utabiri, huyo mdada waga na utabiri sana. Kwa sababu mnaona mdada sasa anavyotufanyia na linga linga hivi, yani ule upole aliokuwa nao sasa hivi haupo tena. Yani kashaijua nchi. Na Harmonize ndo anakuta na Anamjaza upepo kwamba mimi ndo jeshi, yani hakuna kusimama na mbele yangu mimi, nikitaka kitu nakipata. Kwa mdada wa Steven kidogo shakuwa mjanja mjanja, yani hana ule ustaarabu aliokuja nao. Wanasema kwamba jamani, mambo ni moto sana kwa kweli, tunauza vitu vya wanasema kwamba matangazo ya biashara Elephant nataka Aya, nataka kutoka na Konde Boy jamani. Kama unaweza kunipatia namba yake mnipatie. Sema Konde Gang big up my brother. Wanasema kwamba jamani, jamaa anahangaika kweli, Simba baba lao unateseka mno. Anasema Konde kama Konde, tunakupenda baba. Wanasema kwamba oyo, piga kelele kwa Konde yake wewe. Anasema sasa kaka, unaongeaje Kiingereza wakati mimi dada yako shule yenyewe chini ya mwembe, najua sielewi kitu chochote. Kwani usiongee tu Kiswahili kaka, tutakuelewa. Kiingereza cha nini mdogo wangu? Wanasema kwamba jamani, nataka I say. Wanasema kwamba Simba Sumbawanga waganga wa jamani. Mimi sielewi. Anasema what do you think about my story? You like it or not? Umeangalia story yangu, umeipenda au hujaipenda? Maisha ndo haya haya tu jamani, we live once, we live once. Wasema kwamba jamani, mimi nipo single natafuta mwanaume. Okay, sasa kwamba hivi wale wanaume ambao walikuwa wanatembea na wanawake sawa, wanapatikana wapo ukiwataka, lakini wasema nimemisi jamani mimi haya mambo, lakini sasa nani wa kunipatia? Wasema kwamba ya ise haya mambo ni moto, mambo ni magumu sana kwa sasa hivi. Wanasema kwamba Harmonize tunauza vitu vya kike, mapochi, heleni, makeup na kadhalika, yani ni full kuslay na sisi karibuni tu follow kwenye page yetu. Wanasema kwamba Harmonize, I'm a star and rich, Biliana TZ, Konde Gang, we outside. Wanasema kwamba jifunze kudansi kidogo Tembo. Wanasema kwamba tag Kenya blow biggest fan ever. Wanasema Tembo we love you so much, kwamba backup account yeah, okay. Wanasema kwamba Konde Gang for life. Wanasema kwamba oya jeshi pita na hiyo t-shirt pale Makongo. Wanasema kwamba sawa kaka, mambo ni moto sana, tunakupenda mno. Wanasema kwamba kwa hiyo mji kwenye peji yangu kwamba mnataka kucheka au okay. Wanasema kwamba ukiwa na harusi basi ucheki Tembo kazini. Wanasema kwamba na wewe unaongeaga matusi mara madole kati mara ustaa upimbi huo wa kijinga kijinga. Sisi huwa tumaini kwa kweli brother, ungejua hilo usingekuwa unafanya hayo mambo. Wanasema kwamba much love. Wanasema kwamba Konde, we love you. Wanasema kwamba anasumbua mji huu kwa sasa hivi. Wanasema kwamba msanii umepoteza muonekano, unajua umekuwa bonge kama kifurushi. Wanasema kwamba Makonde unafuja wewe. Wanasema kwamba Konde boy we love you. Wanasema kwamba jamani, watoto wa Mtwara mnafujo, mnafujo kweli, ila Tembo anajua kukera. Wanasema kwamba kila kama kila kila kama kila da wa viatu vikali vya kisasa. Wanasema jamani jeshi we love you. Tunakupenda tembo letu, wewe ndo tembo letu, mwakilishi wa nchi yetu ya Tanzania. Wewe sijui na maoni gani? Drop chako ndio kusema, lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.